Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa heshima na mimi ya kuchangia Wizara ya Mifugo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nashukuru Wizara ya Mifugo na Uvuvi, namshukuru Mheshimiwa Ulega. Bajeti yake kwa kweli amesoma kwa uchungu sana na ameonyesha kwamba ni kijana ambaye amedhamiria kufanya kazi kubwa. Nakushukuru sana. Na mimi nadhani Mama Samia hatua anayoenda nayo, kuna watu wanaona moyo wao unataka nini. Nadhani alikuona moyo wako sasa unataka kuimarisha na kuwakomboa wafugaji kwenye mateso walionayo sasa hivi na watu wa uvuvi. Nadhani unafanya kazi vizuri. Na kwa maana hiyo basi kwa moja kwa moja naunga mkono hoja yako kabla sijaendelea. Nakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kufanya kazi kubwa ya kuamini mawaziri wake. Mimi nadhani katika uongozi huu kama waziri hata perform, huyu atakuwa na shida yake binafsi. Mheshimiwa Rais anawaamini sana sana sana. Amewapa nyie mumpelekee mawazo. Kwa hiyo Mheshimiwa Ulega mpelekee mawazo ya ufugaji kwamba kama tunakopa kwa ajili ya mambo mengi, hakuna eneo la kukopea kama kukopa kwa ajili ya kuimarisha mifugo na uvuvi. Kama rais anaweza kukopa popote, kwa sababu ukichukua mali, ukichukua wafugaji wote, mali zote wafugaji, ng'ombe, mbuzi na kila kitu ulichotaja hapa ni trilioni 25. Ukichukua samaki peke yake ni trilioni 846. Sasa matrilioni yote hayo mnashindwaje kukopa kuimarisha? Tuna shida gani? Tuna shida gani ya kukopa kuimarisha matrilioni ya fedha? Sasa unapewa milioni 200 ndugu yangu, si bilioni 2, si bilioni 3, inakutosha wapi? Haitoshi. Kama nchi inaweza kukopa, ikope kwa ajili ya kuimarisha wafugaji na uvuvi. Mimi nadhani hilo jambo zuri sana la kufanya kwenye nchi yetu hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaenda mbali nataka nizungumze jambo moja tu. Mheshimiwa Waziri, umesema habari ya kupeleka mizani kwenye minada na umeizungumza kwa uchungu sana, nimeiona moyoni mwako. Nataka nikupe tahadhari, tena tahadhari kubwa. Usipokuwa makini ukipeleka hiyo minada, hiyo mizani bila kuwapa elimu wafugaji, utakuta minada iko pitupu, na hasa minada ya vijijini. Mauzo ya ng'ombe hayategemei mizani peke yake. Nataka nikupe mfano. Mimi nikiwa na maksai 10, inawezekana maksai 6 ndio zina uwezo wa kununua milioni 1. Maksai nyingine zote zinakuwa chini ya milioni 1, labda inakuwa milioni laki nane au laki saba. Mimi nikikutana na mfugaji anayenunua ng'ombe, yule mnunuzi namuuzia maksai 10 zote kwa milioni 1. Zile zingine zote zinabebwa na maksai 6. Kwa hiyo ukienda kwa mizani, inawezekana mtu asiuze ng'ombe wake. Chunga sana hili neno. Kama unaenda huko fanya utafiti kwanza kabla hujapeleka mizani. Vinginevyo utaenda kuua minada. Watu watauzia majumbani, hakuna mtu atapeleka ng'ombe mnadani. Lazima tuende tuelimishe wafugaji juu ya hasara unayoweza kuipata kutokana na hili jambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, waziri umezungumzia habari ya madarasa, yaani mashamba darasa. Mashamba darasa maana yake ni kwamba uwe na maafisa ugani wa kutosha. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema 2020-2025 tuwe na afisa ugani kwa kila kijiji. Tuna vijiji 12,319. Unao wa mashamba darasa? Asilimia 35 ndio maafisa ugani wako vijijini sasa hizi. Unao wa mashamba darasa? Mheshimiwa Naibu Spika, ilani imesema tupeleke majosho kwa kila kijiji. Tuna vijiji 12,319. Kwenye jimbo langu katika vijiji 35 ambavyo vina wafugaji wa kutosha, ni vijiji 10 tu vina majosho. Na majosho yenyewe mnaenda kufanya nyewe watu wa wizara, siku hizi mna mtindo, mnapeleka milioni 22, mnaenda kuchimba majosho, unachimba josho la milioni 22, halina kisima, halina kibanio. Alafu naliacha hapo. Alafu fedha yenyewe inatoka wizarani. Mheshimiwa Waziri, nimekuona hapo. Nenda kafumue huo mtindo. Kwa nini fedha ya kijijini ikae wizarani? Waraji gani wanakaa wizarani na fedha haiji? Josho unajengwa miaka miwili, miaka mitatu. Naomba kwenye kata ya Salama kuna majosho, josho limebomoka, uende ulitengeneze. Kuna kata ya Salama kwenye kijiji cha Sarakwa hamna Joshua. Kwenye kijiji cha Mariwanda hamna Joshua. Vijiji karibu 20 vina Joshua. Nitakuletea uweze kuangalia kwamba kwa nini inafanyika hivyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuzungumze mashamba ya NARCO. Sasa najiuliza Mheshimiwa Naibu Spika, samahani. Najiuliza NARCO ni biashara au ni nini? Mashamba ya serikali ya NARCO na mashamba mengine ya serikali mlionayo ni ya biashara au ni ya watu? Ni ya watu au ni ya serikali? Au mimi sielewi sasa. Kwa sababu kama mna ng'ombe, mashamba yenye kutunza ng'ombe milioni 42, leo mnatunza ng'ombe 19,000. 19,000. Sasa mimi nashindwa kuelewa haya mashamba ni ya nani?
Kila mtu shamba lake, kila meneja shamba lake, kila meneja shamba lake. Nikuombe waziri, kama unaweza, kama unaitendea haki wizara, anzisha mamlaka ya wafugaji. Anzisha mamlaka. Mimi nashindwa kuelewa hivi leo nchi yetu nashindwa kuwa na mamlaka ya uvuvi na samaki na samaki na ng'ombe, wakati tuna TAWA mamlaka, tuna TARURA mamlaka, tuna RUWASA mamlaka, tuna TFS mamlaka, mamlaka ya wafugaji. Mna mali ya kutosha, mnashindwa kuwa na mamlaka kwa sababu gani? Yaani mna mali, sasa kuona nchi ina mamilioni ya fedha kwenye maeneo.
Chumi, Mheshimiwa Chumi uko salama hapo?
Mheshimiwa Naibu Spika, niko salama kama ambavyo Simba iko salama.
Ah, basi nashukuru, nashukuru.
Mheshimiwa Naibu, unanipoteza. Mheshimiwa Naibu, nakushukuru kwa kunipunguza sauti, sawa? Kwa hiyo naomba nchi yetu itengeneze mamlaka ya wafugaji, iwalinde wafugaji. Wafugaji wana shida katika CCM jamani, wabunge wa CCM na wale waneki mlioko humu ndani, katika eneo ambalo hatujafanya vizuri Tanzania ni wafugaji. Wafugaji hatuwafanyia vizuri, hatuwatendea vizuri kabisa wafugaji. Tunaomba hii wizara mama aitendee vizuri. Tunaiomba sana. Tunamwomba sana Mheshimiwa Rais na halmashauri kuu ya CCM taifa. Mimi nimekuja hapa na kitabu hapa, ninacho kitabu hapa kinaandika katika eneo la wafugaji hatujafanya vizuri. Tuna ilani hapa, hatujafanya vizuri katika eneo la wafugaji. Tuwalinde wafugaji. Tumekuja hapa na ile swala la hereni. Sasa katika ilani nasema hivi, tuwatambue wafugaji wenyewe na mifugo yao na wafugaji wenyewe. Sisi hereni tunawekea ng'ombe tu, mfugaji hatumjui tunamwekea nini, au ndio tunamwekea hereni? Sasa unaendaje kuwekea hereni? Is not sustainability. Unawekaje hereni kwenye mfugo leo, uweke leo, kesho usijui unaweka nini? Ndama anazaliwa leo hakuna hereni. Tunaanzisha vitu ambavyo havina maana. Hata kama tungeuza hereni kwa bei nafuu, lakini where is sustainability? Iko wapi sasa? Leo mtu anazalisha ng'ombe, umempa hereni moja, kesho kutwa na uwezo gani wa kuangalia?
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa.
Taarifa? Wapi taarifa?
Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Tabasamu.
Anazungumzia swala la hereni. Hawa ng'ombe wako madume na majike. Sasa hereni wanatakiwa wavishwe. Je, watavishwa madume peke yake au na majike? Kwa sababu wakivishwa majike kwa kabila zingine, akivishwa dume inakuwa ni hatari kama atavaa hereni.
Asante Mheshimiwa Getere. Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Naibu Spika, mpango wa hereni sio mbaya. Ni mzuri kwa maeneo yaliyoandaliwa. Ni mzuri kwenye ranchi, ni mzuri kwenye maeneo yaliyoandaliwa. Sio vijijini. Mtu hana simu, hana nini, wewe tunamlazimisha nunua hereni, alafu anaiona hiyo ng'ombe yake.
Taarifa, taarifa, taarifa.
Aione kwa sababu gani?
Waheshimiwa, mnamchukulia muda wake. Endelea Getere.
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nione hii jambo la hereni nalo tulionee, tuliwekee utaratibu mzuri ili tuende kwenda. Mheshimiwa Waziri, umezungumza habari ya mikopo ya wafugaji. Ni kweli benki ya NMB inakopesha wafugaji kwa 9%. Ni kweli, lakini masharti ya kupata mkopo kazi ipo. Kazi ipo. Kupata mkopo kazi ipo. Ni kweli benki ya NMB inafanya kazi nzuri, hata kwenye jimbo langu inafanya kazi nzuri sana ya kukopesha mikopo. Lakini nani anawasimamia wafugaji wapate mikopo? Unaomba, kwanza unapewa masharti, uwe na clearance, uwe si una vitu gani, uwe na vitu, unatumia kama 500,000 600,000, alafu unaomba.
Asante, asante Mheshimiwa Getere kwa mchango mzuri. Mheshimiwa Mwijage, jiandae. Mheshimiwa Kitandula, jiandae. Mheshimiwa Kanyasu.
Nikushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipatia fursa ya kuchangia hii wizara muhimu, wizara moja ya sekta za kiuzalishaji. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma randama ya wizara hii, nimeisoma sana. Nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa samahani, basi nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri na nimesoma maandiko yake yote. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kusema naunga mkono hoja wizara hii. Nataka kusema naunga mkono hoja wizara hii pite. Katika randama ukurasa wa 17 Ukurasa wa 18 na ukurasa wa 32, mara tatu waziri ametamka kwamba yeye migogoro ya Rutoro na Mwisa ameshaachana nayo, anasubiri huruma ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, waende wapime, wananchi wa Rutoro na Mwisa waishi kwa amani. Amesema mara tatu. Naunga mkono hoja ya waziri kwa misingi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, wakati tunaingia karne ya 21 tuliandika dira ya taifa. Hayati Benjamin William Mkapa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema, aliandika dibaji, nitanukuu sehemu ya dibaji, kwamba tunapokwenda kwenye ile karne ya 21 lazima tuwe na nguvu kazi yenye ustadi mkubwa na uruka ya kujituma. Nguvu kazi yenye ustadi mkubwa na uruka ya kujituma. Nimeunga mkono bajeti ambayo waziri anakiri kabisa kwamba idadi ndogo ya watumishi katika sekta ya uvuvi ikilinganishwa na mahitaji ni changamoto. Yaani alivyosema mzee Mkapa, mmemsikia. Mtu ambaye nimemuunga mkono amekiri kabisa kwamba rasilimali watu walionayo haimtoshi. Namuunga mkono Mheshimiwa Rais anaposema kwamba uvuvi, mifugo na uvuvi ni utajiri, ni utajiri mkubwa, na nikipata muda nitawaonyesha. Lakini ili kuwa na utajiri sio hoja, kuchota utajiri ndio ngoma ilivyo. Hatuna rasilimali ya kuchota rasilimali zile. Mheshimiwa Naibu Spika, naiomba serikali, wizara hii, nitawaonyesha rasilimali zilipo, waongezewe pesa. Hizi pesa hazitoshi. Waongezewe pesa kwa ajili ya kutengeneza rasilimali, lakini na zana za kuchota rasilimali. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nilizungumze na ili ni kwa wizara zote, sekta zote za kiuzalishaji. Mnapotuletea bajeti, mnapojinasibu mahali popote, pamoja na kazi nzuri ambazo wizara hizi zinafanya, kuleta chakula, kutengeneza ajira, malighafi za viwanda, mtueleze ni kiasi gani clear, ni kiasi gani pesa za kigeni in bordered font, ni kiasi gani pesa za kigeni tunapata. Tanzania tuna export na kupata pesa za kigeni dola bilioni 10 hazifiki, ni 9 na kitu. Ukraine ana export 68 bilioni dola. Sisi tunapata nini? Madini tumewasikia, lakini kwa kuficha ficha. Tungependa tujue, tuige mfano ule wa Agenda 1030. Agenda 1030 anakueleza malengo yake, atapata kiasi gani kwa dola, ambayo na mimi sikubaliani naye, nasema malengo yake amejiwekea malengo kidogo, lakini ningependa hii iwekwe wazi. Mheshimiwa, swala jingine nataka kuzungumzia, nitoe pongezi kwa kampuni ya maziwa ya Asas. Kazi mliofanya Ujombani, Busokelo, Rungwe nzima ni nzuri. Waheshimiwa wabunge, kampuni ya Asasi inaagiza ng'ombe wa maziwa kutoka Afrika Kusini. Ng'ombe mmoja ukimlisha unapata kilo 25, anawakopesha watu wanafuga alafu amrudishie. Mheshimiwa Waziri, kama unaijua kampuni ya Asasi na tunagombania Mwisa na kuomba mjomba, leta Asasi Company Limited tumpe ardhi awagawie wananchi, wananchi wa kwetu, wananchi wa Kagera, wananchi wa Kagera au ng'ombe na ajenge viwanda. Mheshimiwa Naibu Spika, niwaeleze na watu hawaelewi. Hekta 600,000 za Naruko nusu yake ziko Kagera. Kwa hiyo wananchi waliozoea kutumia ardhi ile imetwaliwa. Sasa mimi niko tayari kufanya kazi nao, na Mheshimiwa Naibu Spika, nikuombe umweleze waziri kwamba kwenye mabanda yale wasituonyeshe, ila waweke na banda la watu kutoa maoni na kubadilishana uzoefu, kwa sababu tuna uzoefu tofauti. Tusiende kuangalia, turuhusiwe kutoa maoni yetu. Mheshimiwa Spika, nianze kuchangia sasa. Mheshimiwa Spika, wanafanya fujo, nilindie muda. Mwaka 2017 Tanzania tuliuza nje samaki wenye thamani ya dola 193 milioni, 193 milioni kwa takwimu nilizonazo, na hizi ni takwimu za World Fish Center. Rasilimali ya maji tulionayo sisi Tanzania sio wa kuuza kiasi hiki.
Mahesabu yanakuonyesha wewe kuuza dola milioni 800 inawezekana. Nchi ya Morocco ambayo tunawazidi kwa wingi wa maji, wanauza samaki duniani 2.5 bilioni dola. Sisi tuna maji mengi kuliko Morocco. Ndipo inapokuja swala la rasilimali. Ukiweka shilingi katika sekta hii unapata shilingi 2.5. Serikali muweke shilingi kwenye sekta hii kusudi tupate pesa nyingi. Lakini kiburi cha taifa lolote ni uwezo wa kuuza nchi, kuuza nje, na imeandikwa hata kwenye dira ya taifa. Uchumi shindani, huwezi kujenga uchumi shindani kama huwezi kuwa na hiyo uwezo wa kuuza nchi. Kwa hiyo nilikuwa nawaeleza hii kitu. Lakini swala jingine kwenye sekta hii, 97% ya wanaozalisha hawa samaki tunaowazungumza ni wafugaji wadogo wadogo, wavuvi wadogo wadogo. Kwa hiyo serikali mpeleke pesa kule kwa wafugaji hawa wadogo wadogo, kwa wavuvi hawa wadogo wadogo, ili hao watu sasa watusaidie kujenga uchumi jumuishi. Ufugaji au uvuaji wa samaki utakaoleta watu wengine wakawatoa hawa ndani ya shughuli, patakuwa hapakaliki. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala kwa nini tuko hivi. Mojawapo ya changamoto za wizara hii au sekta hii ni uvuvi haramu. Lakini uvuvi haramu si swala la Tanzania tu. Hoja hapa si kwamba tuna uvuvi haramu, hoja ni kumanage, tuna umanage namna gani uvuvi haramu. Uvuvi haramu duniani, overfishing na yenyewe uvuvi haramu unasababisha mapungufu ya 83 bilioni US dollar. Hizo ni taarifa za World Bank. Kwa hiyo utaona kwamba hii 193 niliyowaambia mwaka 2017 tungefanya kazi kwa tija kwa kuzuia overfishing na uvuvi haramu mwingine, tungeweza kuchupa na kwenda kwenye nafasi nzuri. Nilimweleza Mheshimiwa Waziri nikiwa Goziba kwamba nitakuja nikuonyeshe nilichokiona Goziba. Uvuvi haramu umezidi mipaka na wizara hii peke yake haiwezi kuutatua. Mnahitaji kupata msaada wa zaidi, na ndio maana nikaomba uweke banda la maonyesho pale kusudi nije pale wasinionyeshe na mimi niwaonyeshe nilichokiona Goziba, Bumbire, Kerebe, Makibwa na Nyamburo. Mheshimiwa, niende kwenye sekta ya nyama. Hesabu zangu za haraka nisije nikakosa muda. Sekta ya nyama kirahisi inaweza kutuingizia dola bilioni 5. Dola bilioni 5 zinaweza zikaingizwa, na kama kuna mtaalamu katika wizara hii ana mashaka, tukatakane kwenye banda pale nimuonyeshe kwa mahesabu. Huwezi kuwa na ng'ombe 35 milioni, ng'ombe 35 milioni alafu ukashindwa kuuza nyama inayofikia bilioni 6 kwa mwaka. Hata wale ng'ombe ungewachinjwa kwa kipindi cha miaka 10, chukua ng'ombe 35 milioni wagawe namna hiyo, utaona hizo figa. Nitakuwa kwenye banda la maonyesho pale, niwekeni zulia nije niwaeleze. Tunataka kufanya nini? Tunataka kufanya nini? Mmeizungumzia NARCO kwamba itawataka wawekezaji waje na business plan. Hakuna. Nyie ndo muwape NARCO masharti watakayoyafuata. Wewe ndo uandae business plan. Ndo maana hata watu wa estate, mtu anajenga nyumba iwe hoteli, anajenga nyumba iwe hospitali, anajenga nyumba iwe karabu, watu waende kucheza. Huwezi kufanya karabu kaigeuza kwamba ni hospitali. Kwa hiyo NARCO ianzishe business plan kusudi watu waje wafanye nini, na hiyo business plan iwahusu hawa waliopewa vitaru na wale watakaokuja. Sio mtu analeta, unajenga kitaru cha kufuga ng'ombe, mtu analeta ng'ombe analingana mbuzi, haiwezekani. Ufugaji wa kuweza kufikia malengo niliyowaeleza inatokana na malisho, mbegu utakayoleta, utunzaji wake, ili tuweze kufuga nyama, tupate nyama wanaoweza kufikia hizo dola bilioni 5 ambazo nakueleza. Umezungumza Mheshimiwa Waziri na kuunga mkono. Watu sasa wanataka nyama inayozalishwa Tanzania. Na jambo la faraja katika nyama wanayohitaji ni wanyama wanaofugwa kirahisi. Anaongoza mbuzi, anakuja kondoo, ng'ombe ni watatu. Mheshimiwa Naibu Spika, kote nilikokwenda kujifunza, siwaambii tena mambo ya Uganda. Hapa hapa Tanzania, hapa hapa Iringa kuna Watanzania wamefanya maajabu. Sasa sana waongoza na wengine wafuatia. Mheshimiwa Naibu Spika, nilisema mwanzo na awali kwamba naunga mkono, naendelea kuunga mkono. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ananiangalia na yule wa ofisi ya Waziri Mkuu ananiangalia, naomba kuwasilisha.
Asante, asante kwa mchango wako mzuri.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Nation watch as unthinkable happened.
Nilifundishwa kwa sababu Watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.
Kila fursa nitakayoiona.
Mheshimiwa, niruhusu leo nionyeshe mambo.
Our nation watches unthinkable happen.
Fundisho kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.